Nashukuru sana bwana mtangazaji. Mimi naitwa kwa jina la Mavugo Nyandinda Charles, niko kijana wa Uvira, nazaliwa Uvira na kumalia Uvira. Asili yangu ni Muvira. Muvira na Mfulero ni mtu umoya, tuko watu wa moja. Bwana mtangazaji, mimi niko mzaliwa wa Uvira kama vile nimekuambia.
Ndiyo.
Niko kijana wa Uvira, lakini kutokana na vitu ambayo iko napita kwa nchi yetu, nimejisikia kuja kujiunga na vijana wa Nyamurenge kwa kuangalia kama tunaweza tukasimamisha hii chuki ya ukabila na kuonesha watu vile vile kile ambao wako na wazia kukua kusema kama Wanyamurenge wako na kifanya kwa ajili wamgombanishe ile kabila Wanyamulenge, kuonesha watu kama kile kitu akiko, watu watoshe ile kitu na ile mafikiri ya vitu vya ukabila vya kusema kama mujeshi ya Twirwaneho ya MRDP amwezi kuwa kabila ingine. Hapana. Objectif ya MRDP au Twirwaneho sio kusema kupiganisha kabila ingine. Hapana. Objectif ya MRDP wala Twirwaneho ni kitu moya ambao wanafanya, sio ya kupiganisha makabila ingine, kusema kupiganisha Mfulero, kupiganisha, hapana. Objectif yabo ni kubadilisha, ni uongozi mubaya ya serikali ya Kinshasa ambao inaendelea na kubebelea hiyo kabila. Juu serikali ya Kinshasa inajipatia mamlaka ya kusema hawa ni Wakongomani, hawa sio Wakongomani, hawa sio ni Wanyarwanda, hawa ni hivi na hivi. Ndio maana wa vijana wa Kinyamurenge na leo wa vijana wa Kifulero na wa Kivira tayari na wa Wabuyu wanaanza kuingia mu Twirwaneho kwa kukataa kabisa katakata ile uongozi ambao Kinshasa iko inaleta ya kuleta ubaguzi kwa raia, ya kuleta ubaguzi kwa population, ya kuleta mauaji kwa raia. Ndio kitu na mimi nilikuja kusaidia wa vijana, tuangalie kama hiyo kitu tunaweza tukakisimamisha kabisa, kwa sababu mauaji kwa raia haitufurahishi kabisa. Hata na sisi kule kwetu tuko nakuwa mauvira, tuko nakuwa na huzuni, tulikuwa na mahuzuni. Sio watu wote ambao wanawazia au wanasikia hiyo vitu ambao serikali ya Kinshasa iko nasema. Piko watu ambao wanaikala wanafikiria wanasema, ah, mbona Wanyamurenge ni watu tumeishi nao miaka na miaka, tumezaliwa tumekutana Wanyamurenge humu, watatetu wamezaliwa wamekutana Wanyamurenge humu, watateke watatetu wamezaliwa wamekutana Wanyamurenge humu. Sasa leo serikali ya Kinshasa itakuja kutuonesha kama Wanyamurenge ni wageni, wanastahili kutoka, ni Wanyarwanda waende Rwanda, wakati tunajua kama Wanyamurenge ni Wakongomani wa asilia ya Kinyarwanda. Hiyo vitu vinakuwa kwa manchi yote, sio Kongo tu. Ukienda mafasi zingine unakutanaka hawa ni kabila fulani, asilia kabila fulani, lakini uko mwele nchi ile vitu vinakuwaka. Wanyamurenge sio Wanyarwanda. Wanyamurenge wengi kwa wajua hata na Rwanda kwa leo. Unajua hivyo? Piko Mnyamurenge mnamwambia unajua Rwanda, ajui Rwanda.
Ajue, ndio.
Ajui wapi kwenye ataanzia na wapi kwa atarudilia.
Ndio.
Kisha unamwambia aende kwa Rwanda. Eske ye Rwanda anapajua? Haya pafikaka. Ajui Rwanda, amezaliwa Kongo, tate yake amezaliwa Kongo. Ndio kitu tumeingia ndani kwa kupiganisha hiyo kitu. Nawaza bwana mtangazaji, kitu kinasumbuaka watu ni ignorance. Ignorance maana yake ni kufanya kitu kenye haujui. Unaona wale watu wamepokea masila kwa kusema wawe Wanyamurenge. Ni politiki. Ba politiciens walifika tu wakabambia mnajua bale hivi ko hivi hivi, tukamate silaha tubaue. Na directement banakamata silaha bila kufuatilia, bila kuangalia, bila kujua ni nini. Biko mu ignorance. Bo, parce que kula Uvira walikuwa wanasema sasa no, unaona wale Wanyamulenge hakuna kabila ingine inaweza kuwa Mtwirwaneho. Batakuua. Mie leo niko Mtwirwaneho na niko officier. Niko vizuri. Kabila zingine nimeona ndani, mko ndani Babuyu, mko makabila zingine. Unasikia bwana? Niliona kama mimi siwezi nikakamata silaha kule kwenda kuua ndugu ambaye nimeishi naye, nimekomala naye, tate yangu ameishi naye, tate yake tate yangu ameishi naye, kwa sababu ya mtu tu kwa faida yake binafsi, mimi nichukue silaha niende nimwone. Niliona hiyo kitu haiwezekana. Roho ikaniambia kama uende ungane na wale watu kuliko ungane na hizo maimai ambayo ziko zinamwanga damu ya bure atia ya ba innocent. Wende ungana na wale ambao wako wanatetea haki.
Ndio maana nimeingia Twirwaneho kwa sababu ninajua Twirwaneho inatetea haki, haiko juu ya kumwanga damu isiyokuwa na hatia. Twirwaneho inatetea haki, ndio maana nimeingia kwenye Twirwaneho. Mimi sikukamatia silaha Twirwaneho. Zamani wakati ya RCD nilikuwa jeshi, tulifanya maopérations za mingi na RCD, tulienda na RCD mpaka Kalemie, sinyo tulikamata Mabaraka, Fizi, mpaka gisi tukafika Kalemie, niko na RCD. Bo tulikuwa naishi mule mka Filtizaf. Mimi nawaza bale Wanyamulenge wenyewe unaona wanazika pale ku état-major ya Uvira, sie ndio tulifufulaka mili zabo Kalemie. Ni wandugu zetu Wanyamulenge ambao waliuawaka tu mwa hizi politiki zenyewe unaona. Walikuwa Wanyamulenge nyetu maiti zetu tulitosha pale zilikuwa mwe 83. Wale watu waliuawa mumuda ya avant RCD ingie, ilikuwa le 3 septembre, donc de le 3 septembre jusqu'à le 5 septembre tulikutana maiti 83 ambayo inazikwa kwa mchanga chini ya Kamare. Si ndio tulifika pale tukasauver wengine ambao walikuwa makasho wakatoka, tukakamata Kalemie, tukazikua zile maiti tukazileta tunazizika Uvira pale. Hiyo ni mauaji ya kwanza inafanyika kwa ndugu wetu, sio ya kwanza, ni mauaji ambayo niko nakuonyesha témoignage ya gisi hiyo kabila inaendelewa na kumalizika. Hizo maiti tulizitosha, tulizika Uvira pale ku état-major. Nawaza kama unafikaka Uvira, Utaona kwenye kaburi zao ziko.
Mimi napaona. Ndiyo.
Hiyo haikutosha. Saa yenyewe ndugu zetu wa Maimai walisemaka wanateremuka Uvira, waliteremukaka Uvira. Wandugu zetu wa Nyamulenge walijisikia biko na insécurité, wakakimbilia mwinchi jirani Burundi. Sijui kama unajua histoire, ilikuwa le bo date siwezi nikakumbuka mzuri, lakini nakumbuka date ya mauaji. Wakawafungulia kambi Katumba, wakaanza ishi Katumba pale. Mais le 13 août, busiku ya le 13 août kulamukia le 14 août, tulilamuka tukasikia kama kambi ya Wanyamulenge wanailunguza Katumba, wakati kambi iko 500 mètres na camp ya basoda. Lakini namna gani adui anaweza kuya anazunguruka kambi, wakaua Wanyamulenge 166 Banyamulenge. Tuko Uvira, sio kila mtu alifurahi. Piko wenye balihuzunika ndani, mlikufa barafiki yangu, mlikufa bajirani yetu. 166 Banyamulenge bakakufa. Banyamulenge munane balikuwa portés disparus, maiti zabo hazikuonekanaka. 106 njo wenye balikuwa blessés, balibebwa kwa hospitali, njo vile visivyo. Sasa hiyo kabila inaendelea kila siku na kumalizika. Leo serikali wa uongozi mbaya ya Kinshasa inaona hiyo mambo yote haitoshi, inaamua kupandisha tena jeshi ya kigeni. Wewe ushaona général mwenye aenezi majeshi 20? Mais mtu anajiita général. Bali sio wa général. Wale ni watu wanataka kufanya mauaji na wizi wa ng'ombe peke yake, sio magenéral. Unasikia bwana? Mimi siwezi nikafanya ile vitu ya ujinga. Mimi nakwambia niko mu watu ambao wanatetea haki. Mimi siko mu watu ambao wanataka kufanya wizi. Niko mu watu ambao wanatetea haki. Kwa sababu ingekuwa ni wizi, na mimi ningefanya wizi. Lakini mimi mambo ya wizi nimeacha kitu, kila kitu. Uvira wananijua, nilikuwa na magari, niko na manyumba, kila kitu nimeacha. Nimeacha kwa roho ya binadamu. Nasema kwa nini raia wenzetu, wa ndugu zetu ambao tuliishi nao, tumekomaa nao.
Maana ile unasema ile majenero ni mabandia.
Ni sio majenero, ni mabandia peke yake. Général gani mwenyewe ana jeshi 20? Utajiita général?
Majenero bafyeka.
Ile ni ubandia, ni kuiba Ni kuiba peke yake.
ngoma nzito.
Ni kuiba peke yake. Na wote wanatafuta tu gisi ya kujiretrouver, ni kuiba. Ni kuiba, lakini mie ile roho ya wizi ya ile ya namuna sina. Mie kwanza, cha kwanza, nitaambia wale wandugu yangu ambao biko pale Uvira, bakina Makanaki, bakina Mika, biko wengi sana ambao biko nabo mu ignorance. Mi kitu ambao ndaweza nikawaambia, MRDP Twirwaneho sio kama vile ambao wanaiwazia. Munyamulenge sio kama vile ambao wako wanasikia wapoliticiens wako wanasema. Hapana. Munyamulenge kama alishika silaha, mie kwangu mimi nimempatia sheria, kwa sababu hautafunga mikono wakati government ya nchi inakamata silaha inaigabua kwa raia kwa kukumaliza kabila hii moya ya kusema Kinyarwanda, ya asilia ya Kinyarwanda, Kumaliza kabila moja wa Kongomani ya asilia ya Kinyarwanda. Government inagabula silaha, inaleta jeshi ya government kwa kumaliza ile kabila. Sasa wewe kama vile mwanadamu utafanya nini? Utakufa unafunga mikono kweli? Haiwezekani. Mimi naweza omba wale wa ndugu zetu wakuje tusaidie wa ndugu zetu Wanyamurenge na ndugu zetu wa Kongomani. Tulizaliwa nao, tulikomala nao. Hatuwezi tukaenda appuyer gouvernement ya wauaji ambao inatuingia ndani kutuambia kama tuue wa ndugu zetu ambao tumeishi nao. Mimi ile roho nilishindwa kabisa, nilikosa. Na mimi nawaita wale wengine bote wakuye. Mimi niko Mtwigwaneo, wamenipangia, wamenijengea vizuri. Niko vizuri, niko na ranka, niko na majeshi nyuma yangu, niko kiongozi, kila kitu kabisa. Kuliko kufanya ile kitu ya kimaimai ambayo haina avenir. Ile haina avenir. Haina avenir, haujui uko munini. Uko mkigari tuko naenda, hujui wapi kwenye uko naenda. Wachane na ile mavantire. Niko hapa. Bo kama kwa wanaweza kuwa na namba zangu za simu, wako piko wanaweza kuwa tafuta gisi ya kuniatendre. Waniatendre, wakuje tuungane, mimi nitawapokea, ndaongea na viongozi wa Twirwaneho, tutawapokea na watafanya jeshi ambao inakamilika. Jeshi ambao sio ya wizi, sio ya wauaji, jeshi yenye iko na objectif. Ndio ile message mimi nawapatia. Kitu cha kwanza kwanza mimi niko na mshangao mkubwa sana. Kwa sababu mudunia kuko ile kitu wanaita communauté internationale. Iko ndani, droit de l'homme iko. Barundi kitu ke wanafanya inavuka mpaka. Wandugu zetu wa Kongomani wa Wanyamulenge ambao walikufa pale Burundi, a 500 mètres na ka kwanza. Nishakwambia kulikufa 166. Ilikuwaka le 13 kwa kulamkia le 14 août. Kulikufa 166, kulikuwa 106 blessés, kulikuwa na 8 portés disparus. Wanajipermettre tena kutoka kwao kuvuka mpaka kufata wale wa ndugu zetu Wanyamulenge wa Kongomani kwao ku udongo yao. Government ya Congo inaappuyer wale watu, inawaingiza kuja kuua raia yake propre, kama vile baba iko naua mtoto wake. Ni vitu vya mshangao sana. Communauté internationale iko naona, droit de l'homme iko naona. Mimi nawaza Barundi, Barundi si hatuwaogopi. Hatuwaogopi, lakini sisi hatutaki vita. Sisi tunataka amani. Lakini wakituimposer vita, tutaifanya kwa sababu wanatuimposer. Lakini sisi tunataka amani, tunaomba Warundi warudi kwao. Mauaji ambao wameshafanya kwa ndugu zetu Wanyamulenge wa asilia ya Kinyarwanda wa Kongomani inatosha. Unasikia bwana? Inatosha. Tunaomba Warundi warudi kwao. Wale Wanyamulenge sio Warundi, Wanyamulenge ni Wakongomani. Na government ya Kongo kama haijui kama Wanyamulenge ni Wakongomani, ingie ma recherche itafute vizuri, mais najua kama inajua. Sasa kwa nini government inaweza karuhusu nchi jirani kukuya kumaliza population yako? Eske ile vitu ile ni government kweli? Ni vitu ambavyo havieleweki. Hiyo government inaomba mabadiliko. Unaruhusu jeshi kutoka ku nchi jirani kuja kuua raia yako, na wakati government iko pale juu ya kuchunga raia na mali yake.
Na hivi banaongezeka sana huko.
Waongezeke, sisi hatuwaogopi.
Banafunga ti bana
Kwa sababu nao wanadamu kama sisi, wanamwaga damu na sisi tunamwaga damu. Hawamwagi maji.
Balifikaka hapa mu Point Zéro, bakafanyisha mitingi, bakasema hao wanakuya kwanza kugomboa Mikenge. Bakifika Mikenge banatia ko état-major. Njo itacontrôler wapi hii opération ya Minembwe.
Mbona wanakawia?
Ile njo gisi baliwaambia.
Mikenge iko pale. Si waipige tuone kama watakutana Mikenge kwa wanawake. Kuko wanaume wako pale. Jeshi letu la Twirwaneho liko pale. MRDP iko pale. Jeshi letu liko pale, tena tunajiamini na tuna nguvu. Ile ni kweli nakwambia.
Baisha anza sema mbona tunabafungia njia.
Tuna nguvu.
Tuna MRDP haifai kazi.
Mimi nakwambia hivi, sisi hatutaki vita, lakini wanatuimposer vita. Na hivi wanatuimposer vita, tutaifanya. Lakini hatutaki vita. Tunaomba Warundi warudi kwao, waachie Wakongomani wafanye mambo yao wawe wenyewe ya Wakongomani. Warudi, warudi kwao, Warundi. Hatuna nao lazima hapa. Warudi kwao. Murundi ni jirani yetu, ni lazima tuishi naye. Zaidi si raia wa Uvira. Tunatembelea Burundi, tunarudia, Murundi anatembelea Uvira, tunarudia. Ni jirani zetu. Sisi tuko na lazima kuishi na jirani kwa usalama. Hatuna lazima ya kuishi na jirani kama vile adui. Bo, bandugu yangu ya Si njo mimi nakwambia?
Bandugu yetu Bakongomani. Ndiyo.
Wandugu zangu wa Uvira, kama vile Wafulero, kama vile Wavira, kama vile na kabila zingine zingine ambao wako msiasa mbaya, siasa ya intérêt binafsi ya mtu. Hii ni siasa ambayo Tshisekedi iko anafanya yake binafsi kwa sababu abaki kwenye madaraka ya uongozi mbaya. Naweza nikawaambia hivi, waachane na ile vitu, wakuje kama vile wa vijana, tuungane na wenzetu wa vijana wa Kinyamurenge, tuangalie kama tutapata mabadiliko. Mnyamurenge naye iko na droit kama mkongomani mwingine. Ni lazima naye ako natoka Minembwe afike Uvira, ako natoka Minembwe afike Bukavu, ako natoka Minembwe afike hadi Kinshasa, kama vile mkongomani mwingine. Lakini leo kinye niliona Mnyamurenge aweze akatoka hapa afike pale Kundondo, ni lazima bamuue munjia. Tena mwenye anamuua ni mwenzake raia. Raia wa Munyamurenge aweze akatoka Minembwe ateremuke pale chini, atakutana mwenzake raia iko na silaha, anampiga masasi, anamuua. Ukimuuliza unamuuia nini? Namuua kwa sababu ni Munyamurenge. Ile peke yake. Maanake mtu anaweza kufa juu ya sura yake, anakufa juu ya lugha yake au juu ya kabila yake. Hicho kitu sisi hatukubali. Sisi tunaomba Wakongomani wote kuishi pamoja, kwa sababu tuna nchi moja, ni Kongo, hatuna nchi mbili. Na sisi wote tunaitwa nani? Wakongomani, raia Wakongomani, kuwa raia moja na nchi moja. Hiyo peke yake ndio sisi tunataka.
Barundi banafunga njia.
Kwa kweli population inateseka, sie tusha lalamika gisi yote. Juu communauté internationale sijui kama inakuwaga ama ikuwake. Population inaweza kateseka, jeshi kutoka kwa nchi jirani ikuje ifunge mtu asipate sabuni, asipate chumvi, asipate sukari. Eske umoja wa binadamu unaexiste ama auexiste? Huyo ni raia, kwa nini mnamfungia? Kwa nini mnataka kumuua na njaa asipate dawa? Donc ile yote ni mauaji. Lakini hapa mauaji iko nafanyika, communauté internationale iko inaona, haisemi kitu, hawasemi kitu, droit de l'homme iko naona, hawasemi kitu. Lakini sasa utasikia vingine vinafanyika, ndio utasikia dunia mzima inalalamika. Tunaomba kabisa Warundi warudi kwao kwa usalama, ni wajirani wetu wazuri, tumeishi nao, tumekomaa nao, antuka warudi kwao, si hatuna lazima ya vita Mkongo. Kama wako na lazima ya vita, waende waifanye kwao, hapana hapa kwetu. Hatuna lazima ya vita, lakini kama wanatuimpose vita, wakibakia vraiment dynamique, wanatuimpose vita, tutaifanya, tutaifanya kabisa. Viongozi wako watapana oda, tutafanya vita. Lakini sisi hatuna lazima ya vita kabisa, tuko na lazima ya amani. Kitu ambao nitaongeza, naambia wa ndugu zangu wa Maimai ambao wako pale Uvira, waweke silaha chini, wakuje tujiunge, tupiganie nchi yetu ambayo inavamiwa na uongozi mbaya, uongozi mbaya wa Kinshasa ambao unaleta division ku population. Leo huyu ni raia fulani, huyu ni Munyamurenge, huyu ni Mkongomani. Ni vitu ambao tumekomaa havikukua na hatuvitaki vile vitu. Tunataka tuwe raia moja na nchi moja. Wandugu zetu kabisa waweke silaha chini, wakuje, na ule wowote ambao anataka kujiunga kwa Twirwaneho, kwa MRDP, kwa jeshi yetu, asiwe na shida, atafute contact yangu, anipigie kama ni simu au aniandikie. Akiniandikia nikimpata, nitamuonesha namna gani ya kuongea na viongozi na kumkaribisha kabisa. Tuko hapa, tuko kabila mingi, siko mimi mwenyewe tu. Tuko ba mingi, kuko Bavira, kuko Bafulero, kuko Babuyu, tuko kabila zote kabisa za nchi zinaanza kuja. Nao wakuye kabisa, wasikuwe na shida, walinipokea vizuri, walinijengea vizuri, niko kiongozi, niko vizuri kabisa, hakuna shida kabisa. Bwana mtangazaji, MRDP niveau iko nayo haina tena niveau ya kulipisha kisasi. Juu ingekuwa ni kisasi, si tulipita hii njia yote, tulipita mapori za manyumba za Bafulero, tulikutana mbuzi zabo, tulikutana ng'ombe zabo, tulikutana nyumba zabo, unasikia? Lakini sikuona nyumba ambayo tulilunguza, sikuona ng'ombe ya Mfulero ambao tuliiba. Unasikia bwana? MRDP haina niveau ya kulipisha kisasi tena. Mambo ya kisasi haiko kwa MRDP. Juu ingekuwa kama ni hatari sana. Ule wote anajua kama alifanyia ndugu yake makosa, eh? Aliua ndugu yake, alichoma nyumba ya ndugu yake Mnyamurenge, aliiba ng'ombe yake. Njo muda huyu. Hii ni muda ambao akuye tutamupokea, na mimi namwasire kama hawatamfanya kitu chochote kile, kwa sababu ni mtoto ambaye anareconnaître kile ambao alifanya, anatubu, Anaomba msamaha, tutampokea kabisa bila shida.
Mwenye takuwa jiripoti.
Tutampokea, MRDP tampokea bila shida. Shida ni ule mtu ambaye atabaki na silaha kwa mkono, iko nasema Munyamurenge ule, iko nasema jeshi wa MRDP ule anapita pu, njo shida. Lakini ule mtu anakuwa na silaha anasema mimi silaha yangu hii, antuka kyote Kenya alifanyaka MRDP itamhurumia. Hiyo namhakikishia. Itamsamee, itampokea kama vile gisi iko napokea watu wengine, kama vile gisi imenipokea na mimi. Hawakuniua, hawakunifanya kitu chochote kile. Usiseme pengine na mimi kwa makosa ambayo nilifanyaka.
Ndiyo.
Si niko mwanadamu.
Ndiyo.
Lakini nimeitambua na mimi nakuja najiunga.
Kuko wenye anaweza fanya ile makosa wewe uliwiwazaka ukasema wanaweza samehe.
Njoo muda huyo.
Lakini kuko mwenye iko kule anasema hapana, mimi nilibeba ng'ombe za fulani.
Hapana, Njoo muda wa kusamehe. Ukuwa ulibebaka ng'ombe, ulikuwa ulichomaka nyumba, ukuwe sijui kama ulifanyaka nini. Ile ni mambo uliifanya wakati ulikuwa muignorance, akili yako ikujua nini huko ndani. Ulikuwa mpolitike, msiasa mbaya ambayo ilikuongoza kufanya vile. Wakati una reconnaître kama hiki kitu nilifanya ni makosa, nilifanyia wa ndugu wangu makosa na mimi nakuja kujiunga nao, naomba msamaha. Hakuna shida MRDP kabisa, najua viongozi wa MRDP hawezi wakakufanya kitu, tutakupokea na tutakujengea kutokana na gisi huko. Message ya mwisho, mimi nalia sana. Naambia ndugu zangu watie silaha chini. Waweke silaha chini, wafuate mfano wa bandugu yao ya Bukavu. Bandugu yetu Bafulero na Bavira sijui kama wanawazaka nini. Sijui kama wale banaitwaka basaje ya Bavira, basaje ya Bafulero bana existe. Ona Bamushi kitendo walifanya pale Bukavu. Waliona hii vita, waliielewa, wakakamata vita wakaitosha kwao Bukavu kwa sababu wasipoteze mali, wasikufe, yani wasikuwe wa victime wa hii vita. Walikamata wakaruhusu, wakasema kama mtaweza kupigania huko, muache mwingine wazi, wa ndugu zetu waingie. Tuliingia Bukavu pale, na Bukavu saizi yuko Bukavu yuko na usalama ya mzuri sana. Sasa ndio mimi nataka kuambia ndugu zetu wa Uvira nao vile. Musha hawezi tosha vita Bukavu akie kuileta pale Uvira. Maana wale watu biko Uvira ndio wenyewe bana damu. Kila siku abalali masasi. Vitendo vibaya vyote vinafanyika pale Uvira, wizi, kila kitu. Lakini Bukavu saizi liko na amani. Ndio nitabambia wakuwe makini sana, wafungule masikio, wafungule na macho. Waongee na viongozi, wakuwe wa M23, wakuwe wa viongozi wa MRDP, sisi wote ni kitu kimoya. Wakuwe wa viongozi CU AFC, sisi wote ni kitu kimoya. Waongewe na viongozi, waangalie namna gani wataweka silaha chini.
Ndio.
Waache wa ndugu zao waingie. Kwa sababu wanaingia hawakuji kuua watu, wanakuja kuwakomboa, kuwatafutia usalama. Raia naye aanze tembea 24 sur 24, aanze kamata faranga zake na alalisha munyumba, asipata kuziba. Unadhani wale watu wa Uvira kwa na amani saa hizi? Hawana amani. Naomba wasaji wa Uvira, wasaji wa Kivira, wasaji wa Kifulero, wasaji wa Kinyamurenge, wasaji wa Kinyindu waangalie namna gani wanaweza wakaongea, kwa sababu vijana ambao wamekufa, vijana ambao wameibiwa, mali ambayo imeporwa, mali ambayo imepotea ni mingi, inatosha. Waikale chini, waangalie jinsi ya kusauver avenir ya sisi vijana wao. Biko na badanganya. Barundi balianza pigwa kuanzia Goma huko Mabunagana. Murundi ko pale kwa intérêt propre yao, pesa ambao Tshisekedi kwa nawapatia. Lakini wasifikiri kama Murundi anakia kuwasemea. Murundi atawasemea namna gani? Murundi atawasemea wakati jeshi lako la nchi zinashindwa, FARDC imeshashindwa. Murundi atamsemea namna gani? Murundi ni étranger, anapaswa kurudi kwao. Tunaomba kabisa arudi kwao kwa sababu tubakie na ujirani mzuri. Lakini asipoitika kurudi kwao itakuwa ni shida. Tunamuomba na Murundi tunamwambia kama sisi hatumuogopi. Akifikiri kama tunamuogopa, hatumuogopi. Lakini tunataka njoo usalama kwa nchi yetu, kwa raia yetu. Tunataka usalama. Arudi kwao, aende afanye vita kwao.